Hizi ni harakati za maisha ya kila siku ndani ya Geita TV.
Yale yote aliyowaasisi kamanda hapa mimi ninayabeba.
Sisi wastani leo tumeteseka, kama iliponyesha mvua kwa leo ndio tumeteseka mno.
Ukuta watu wamelala, lakini mtu amefungua ndani kachukua chakula.
Kona yangu ndani ya Geita TV. Hii leo bado tunaangazia wakazi 135 wa kijiji cha Imwelo kata ya Buseresere wilayani Chato mkoani Geita. Wao bwana wameanza kulipwa fidia ya zaidi ya shilingi milioni 780 ili kupisha ujenzi wa mgodi wa dhahabu wa Imwelo utakaojengwa na kampuni ya Tanzos Mineral Limited. Bwana, tulipata nafasi ya kupiga stori na mratibu wa mgodi wa dhahabu wa Imwelo Bwana Amosi Mgendi, ambapo yeye amethibitisha zoezi hilo kuanza, na awamu ya kwanza wamelenga kulipa watu 30 kati ya 135 ambapo wamelipwa shilingi milioni 342.
Kwa ujumla zoezi zima lina watu 135 na kiwango ni shilingi 789 milioni. Lakini kwa awamu hii ya kwanza italipwa shilingi za Kitanzania milioni 342 ambapo utakuwa na wanufaika 30.
800,000 na kadhaa huko. Lakini kwa awamu hii ya kwanza italipwa shilingi za Kitanzania milioni 342 ambapo utakuwa na wanufaika 30.
Sera za mgodi wetu, wananchi wa Imwelo na kata ya Buseresere ndio watakuwa wanufaika wa kwanza.
Sera za mgodi wetu, wananchi wa Imwelo.
Zoezi hili la tathmini limefanyika vizuri, sababu walikuja mara ya kwanza wakatuita mkutano, wakatueleza kwamba eneo limechukua na mzungu, tukaambiwa tutalipwa. Wakaenda wakarudi, wakatufanyia tathmini ya mashamba yetu, wakaenda wakarudi, wakaleta idadi ya hela tutakazolipwa, wakaenda kimya kimya, kimetawala muda mrefu kwa miezi 6. Leo tena wamekuja. Kwa hiyo wananchi nao wamekubali.
Kwa jina anaitwa Masumbuko Elias Mganga, mkazi wa kijiji cha Imwelo, kata ya Buseresere, wilaya ya Chato. Nafikiri hili zoezi la utathmini lilifanyika hapo siku za nyuma, pamoja na kufanyika, lakini ilifika sehemu wananchi tukalizia kufanya tathmini na ikakubalika. Baada ya kukubalika, walirudi hapa wakafika sehemu wakaleta zile taratibu za malipo ya tathmini, wakaleta gharama ikaonekana kwa wananchi iko halali, na baadaye imefika mahala wamekuja kutoa cheki kwa ajili ya malipo ya tathmini.
Naitwa Roda Lucas. Nimeridhika nalo kwa sababu serikali imeamua kufanya hivyo.
Msingi eneo lenyewe ni kama ekari 300 ambalo tumelifanyia uthamini, na kati ya hizo ekari 30 kuna watu 135 ambao wamefanyiwa uthamini katika eneo hilo zima la ekari 300. Na kwa sasa hivi tuko katika zoezi la malipo ya fidia, na kimsingi tunatarajia leo kulipa watu kama 30. Tuna awamu kama tatu hivi za malipo, na katika awamu hizo tumeanza leo na watu 30 ambao kimsingi ukiangalia ni wachache, lakini tumelenga zaidi kulipa wale wenye fedha nyingi. Yaani fedha inayolipwa ni kubwa ukilinganisha na idadi ya watu ambao wanalipwa. Na tunatarajia kwa awamu ya pili tutalipa tena fedha, na awamu ya tatu tutamaliza watu wote 135 ambao tumewalenga katika mradi huu wa uwekezaji wa uchimbaji wa madini.
Hizi ni harakati za maisha ya kila siku ndani ya Geita TV.
Yale yote aliyowaasisi kamanda hapa mimi ninayabeba.
Sisi wastani leo tumeteseka, kama iliponyesha mvua kwa leo ndio tumeteseka mno.
Ukuta watu wamelala, lakini mtu amefungua ndani kachukua chakula.
Kona yangu ndani ya Geita TV.